Wiki moja ina siku ngapi? 7. Sasa siku 6 lala na mke wako, pata joto la mama. Siku zako ziwe nyingi. Ni kweli, lakini wanasema wanaume ambao at least wana nani mara 3 kwa wiki wanazidi kuwa vijana zaidi. Kalinga, acha kuzubaa, rudia tena mambo.
Na ile shamba likilimwa kwa wiki mara 3 mara 4 hivi, anasema unakuwa kijana, maana ile ni mazoezi. Sasa ukiyafanya kwa wiki, zima taa, zima. Sasa lile shamba linaandaliwaje bila mwanga? Ili akuone uko tayari. Kama lile shamba liko tayari kulimwa, hata kuona vipi? Anataka akuone. Na wakati sasa ule mpira unaendelea, hajue kwamba wewe uko Chalinze au umeshafika Morogoro au amekuacha. Mwambia bado bado basi sijafika Morogoro, bado bado kidogo, bado dakika 5. Sasa wengine vipi? Unamwambia bado sijafika Chamwino, niko Mpwapwa, bado sijaingia Morogoro, shikilia.
Mme wako anarudi nyumbani, mko wawili, unampokea, una kilemba juu, una ligua lirefu, utasema Malkia Elizabeth limeshuka, utasema unaenda kuolewa hiyo siku. Una kitenge kimefungwa hapa, kingine kimepanda huku. Sasa wewe uliyeokoka unapanda kitandani na mdera. Mdera wa nini kitandani wewe? Mpenzi wako amekupandisha kitandani, anakupiga busu robo saka tarabasaya.
Ukiitwa acha malingo ya kijinga, yani unaitwa njiani. Jina la Yesu. Sigeuki. Hii wewe ndoa zilianziaga huko. Yaani mpaka inafikia hatua ya ndoa ilianza miluzi. Kila mtu ana namna yake. Unajua kuna ile utasema kwa nini kanipigia mluzi? Muuni kabisa. Kila mtu alipoumbwa, unajua kuna malezi, kuna familia zingine wamelelewa anajuaga miluzi ndio kumuita mtu. Kuna mwingine anajua kwamba aje akusemeshe pale pale akufate. Kuna mwingine, yani kila mtu vile ambavyo amelelewa, si ndio? Ukiwa una mentality moja kwamba alonipigia mluzi ni muuni huyo, sigeuki, utazeekea nyumbani. Wewe ukiitwa geuka. Tena geuka na tabasamu. Yaani ujue ni nani anayekuita. Kama ni Jose unamwona hapa, Jose. Geuka muangalie vizuri. Hata bibi yako unayemuona leo alikuwa kigoli kama wewe na amezeeka. Kwa hiyo ulivyo hivyo leo usijione ya kwamba hautazeeka. Kuna wakati utazeeka hutaitwa. Kama bado unaitwa ona kabisa kumbe bado nadai. Geuka, sikiliza. Wape vijana nafasi wajieleze. Acha wamwage sera zao. Wanavyomwaga sera zipembue uone wanafaa kwa future au hawafai. Sera zao ndo zitakupa majibu ya kwamba wanafaa au hawafai. Kitendo cha kukataa ni makosa kuanzia leo. Usikatae kuitwa, umenisikia? Umesikia? Lakini naongea na singles, msije mkaitwa wake za watu mkasema mama ipi anasema nigeuke wewe. Mwanaume ili aweze kujieleza kile alichonacho, hatua zake ndo hizo. Atakuita, utaenda, msikilize. Usiangalie appearance. Mungu ameficha vitu vikubwa sana ndani ya mwanaume. Mungu ameficha siri kubwa sana ndani ya mwanaume. Maana wanaume wao wameambiwa utakula kwa nini? Utakula kwa nini? Kwa hiyo ukianza kumwangalia ya kwamba mbona yuko hivi, yani hayuko smart, ndio jasho anatafuta na anatafuta ili mle. Kwa hiyo usianze kumuignore kwa sababu ya appearance.
Neno la ndoa linahitaji akili ya ziada, ubunifu wa ziada. Leo watu katika miili yao ile, katika hali ya kuwa mwili mmoja, hawana ubunifu katika tendo la ndoa. Ni kila miaka inakatika, ni kifo cha mende tu, ni kifo cha mende tu, cha mende tu. Yaani kesho, leo, kifo cha mende. Usijifanye wakisi kina baba. Kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa koni ziko ndani ya zipu zetu. Balcony. Hii balcony ambayo inauzwa barabarani, wanakuelekeza tu mama, ile ni ya kwako, ni ya kwako. Mnapofika amujaenda kwenye tendo lile na kuharakia haraka haraka, changamkia balcony. Hey, aibu ya kwenda kumpekenyua pekenyua mwenzako inatoka wapi? Mpekenyue, mkague, alafu ikiwezekana endelea mambo yanayotakiwa kuendelea.
Pamoja na kwamba ni mchungaji, najua kuna wakati wa kuvaa kama mchungaji na kuna saa niko na mume wangu navaa bikini shoga. Mnaleta ulokole mpaka bedroom. Bedroom sio mahali pa maombi. Bedroom sio mahali pa kunena kwa lugha. Bedroom sio mahali pa kuimba pambio za sifa. Bedroom ni mahali pa kushughulika.
Kabla ya kukimbilia kusema mume wangu anipendi, hebu anza kumpa tendo la ndoa ashibe. Acha uchoyo. Akikushika usisukume mkono. Akikuomba leo asubuhi akakuomba na usiku, mpe. Usiseme kwani ni chakula. Ndiyo, kwao ni chakula, na sio tu chakula, kwao ni kama maji ya kunywa. Biblia inasema kunywa maji ya kisima chako mwenyewe. Hiyo kitu kwao ni maji. Unaweza ukasurvive bila maji ya kunywa.
Ndio maana kuna dokta mmoja aliwahi kueleza jambo hili, akasema ndio maana wamama wengi wanaumwa viuno. Unajua kwa nini? Wanasema mwanamke kuna maji yanakaaga kwenye, usipomshughulikia sawa sawa mpaka hayo yakatoka, umetengeneza ugonjwa kwa huyo mama. Kwa wako wanaume mko hapa ni wachawi, watengenezaji wa magonjwa kwenye viuno vya wake zenu. Kinachokufanya mpaka utengeneze magonjwa, unasubiri uhudumiwe. Mchungaji gani wewe ambaye hata huwezi kujali ibada? Amen.
Mna akili za kimbwa, mnafundishana uumbwa na kujua ni kutunza au kuboresha mahusiano. Mmeshafanya yote yale. Baada ya kumaliza pale, huwa unajionaga una akili kamili wewe mbele ya mtu huyo. Kuna namna ambayo unaanza kuona si huyu ananionaje? Anakuona mbwa. Yani umeshapungua thamani. Umeshapungua thamani. Hilo sio tendo la ndoa, yani sio kiunganishi cha ndoa. Sio kiunganishi, sio kitu kinachoweza kufanya ndoa ikawa imara. Kilianza kuitwa hivyo na moja alijitu lilokengeuka, likengeufu fulani. Kwa hii mingi inayohamasisha humu kwenye makongamano, sehemu kubwa hii ni mikengeufu hii. Hii imetoka kuzimu. Mkishafanya hilo, mara nyingi huo unaanza unakuwa ujielewi elewi, yani mbele ya mtu huyo. Mwisho mnaanza kudanganyana tu, baby, asante kwa kweli, vile mnadanganyana, uhalisia huwa unajua tu kabisa kwamba sijui ananionaje, yani sijui mimi ni wa aina gani mbele yake. Anakuona kimbwa mbwa fulani hivi. Ndio maana kakosa kadogo tu mtakakokuja kukosana, hatua itakayochukuliwa itakuwa kubwa.